Kuwa mchungaji na huwezi kumanage wale washiriki. Huwezi kuwa kiongozi kama deacon na huwezi kuongoza kanisa. Hauwezi kabisa kuwa bibi wa mchungaji na huwezi kusimama na mchungaji mkamanage kazi ya mchungaji. So management gives a very great reference to leadership. Na nikifundisha leo, nataka muwe kama wanafunzi so that you get something to help you. Mimi ni baba wenu na bado ninasoma, bado niko university. Na mimi ni mzee. It's because knowledge haina mwisho. We must receive knowledge. Kuna vitu vingine unafahamu kuvifanya, lakini unavifanya makosa kwa sababu hujui kama unafanya makosa. Kama nyinyi wazazi kutoka kwa nyumba, mnaona nyinyi ndio huwa mnaambia watoto, mkiwarekebisha, kuwaonya na kuwaonesha njia ya maisha yao. So you manage the family. Kunakuwa na discipline in the family kutokana kwa yule kiongozi ambaye ni mzee na mama. We manage our resources. Unajua mapeni ninayopata haya yatatosha vipi leo tukule ugali, tununue mboga, tufanye nini? Wewe ndio manager, you manage the resources. This comes very natural to the church. You must know how to manage the church. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna watu wengi. Tuna watu wa maneno mengi, kuna watu wa maneno machache, kuna watu wa hasira, kuna watu wa upendo, kuna watu wa wasiwasi, na wote ni washiriki wako. You must know how to manage them. Wengine ni wafupi, wengine ni warefu, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine ni weusi kweli kweli, wengine weupe. Wote hawa umeletewa, you manage them.